Rafiki yangu unayeendelea kufuatilia mafundisho kwenye Love Life Academy, leo Mungu ametupa uweza wa ajabu tuweze kujifunza. Leo tuna mbinu 7 ambazo kwa 100% zitakufanya uachilie na uweze kusonga mbele au kumove on kwenye maisha na kuachilia mapenzi au mwanandoa ambaye hakuwa kusudi la Mungu au aliyekukataa. Mwingine anaweza kuwa ni kusudi la Mungu lakini adui aingilie kati, au mwingine anaweza kuwa ni kusudi la Mungu lakini kwa sababu ya machukizo kwa Mungu avunje yale mahusiano, au mwingine anaweza awe ni kusudi la Mungu lakini haukujua namna ya kulinda kile kitu chako, kwa hiyo adui akabeba. Sasa ili uweze kuachilia na kuishi maisha ya furaha tena baada ya maumivu ya mahusiano, ni nini unatakiwa ufanye? Kwa sababu wengi leo wanaishi majuto, wanaishi kwenye majuto, maumivu, mateso, vikwazo, changamoto, hisia mbaya. Hata future zao wengine wamezitelekesha, wengine wamejitenga na imani, wengine wamemsahau Mungu, wengine wamekatia tamaa maisha yao. Sasa haya yote ni kujikosesha kufanya mambo makuu na kuzidi kushikilia kitu ambacho kitazidi kukuumiza, kisichoongeza thamani au faida kwenye maisha yako. Unapoona umembeba mtu au unaumia juu ya mtu, ina maana na yule mtu ameshaondoka au amekukataa, ina maana unaumia bure. Umebeba mzigo wa changalawe, umebeba mzigo wa matope, umebeba mzigo wa vitu ambavyo ni vichafu na unaviweka kwenye maisha yako ambayo yanaweza kuwa matakatifu na ya kumpendeza Mungu. Maandiko yanasema, linda sana moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Ukisoma Ayubu 22:21 anakwambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Sasa tuangalie kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanye ni kuhakikisha unamsamehe yule mtu na kutoendelea kumhukumu. Ni kweli amekutesa, ni kweli, mimi sikatai. Ni kweli amekuumiza, ni kweli, kwa sababu mahusiano ni connection ya hisia, na huwa kuna kitu kinachoitwa ni soul tie. Unakuta umeunganishwa kama nafsi, kwa sababu mapenzi yanavyoongozwa na hisia, hisia huwa zinakufanya mtu ujitoe hata tofauti na kile ambacho huenda wewe unakipokea. Sasa hilo linatufanya tujiunganishe na wale watu rohoni, kitu ambacho wanapoondoka tunabaki na maumivu. Sasa samehe na achilia, na usiendelee kumhukumu wala kumpa nafasi kwenye akili yako. Lakini cha pili ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo, maana kila jambo ni mapenzi ya Mungu. Muda mwingine amemuondoa kwa sababu Mungu anataka alete mtu sahihi. Muda mwingine amemuondoa ili Mungu mtambue, umjue, usije ukaishia jehanamu. Muda mwingine Mungu amemuondoa kwa sababu aliona future yenu haifiki popote. Muda mwingine Mungu amemuondoa kwa sababu angekuja kuletea madhara na hatari au kifo. Muda mwingine Mungu amemuondoa kwa sababu ameona ni mnafiki, ni muongo na si mwaminifu. Lakini kitu cha tatu ni kutubu dhambi zako na kuwa tayari kuziacha na kuzikimbia. Huenda muda mwingine leo umeachwa au umeachika. Ni kwa sababu gani? Huenda umezini kabla ya ndoa. Huenda umejitoa kama mke kufua nguo, kupika, kufanya kila uchafu wote ambao ungeufanya ndani ya ndoa unafanya kwenye uchumba. Kwa hiyo moja kwa moja ina maana inaonyesha haikuwa sawa mbele ya Mungu. Lakini wengine pia wamehonga, wamenunua magari, majumba, wamesomesha watu. Leo ni majanga na maumivu. Wengine wamebebeshwa mimba au wanataka mimba kabla ya ndoa. Haya yote ni machukizo. Kwa hiyo ukiwa unayafanya, Mungu anakasirika, na Mungu akishakasirika anazima ile baraka. Akishazima ile baraka, ina maana unakuta unapata maumivu. Sasa bila kutubu ile dhambi, utakufa kwenye ile dhambi, na muda mwingine ile dhambi itaweza kukuzuia kiuchumi, kimaisha, kihatima. Na wengi unakuta wanakunywa sumu, wanajiua. Kwa nini? Mshahara wa dhambi siku zote ni mauti. Kwa maana wengi wanapokuwa wametenda hiyo dhambi wanakimbia au sumu wakanywe, wengine kujiua, wengine kujinyonga. Sasa kihalisia wewe maisha yako unayanyonga kwa ajili ya mtu mwingine, ina maana ni kitu ambacho huna mapenzi, kwa sababu lazima tuwapende watu kama nafsi zetu. Kama we nafsi yako unataka kuiua, na maana hayo sio mapenzi, ni ulevi. Mapenzi ni pale wewe nafsi yako unataka ifurahi kama unavyotaka ufurahishe wengine. Ujipende kama unavyotaka wapende wengine. Lakini sasa ukijikuta wewe unajichukia alafu unawapenda, ina maana hayo ni maslahi nje ya upendo, bali ni tamaa. Lakini kitu cha nne, anza kupambana na maumivu ya kuachwa. Utapambanaje na maumivu ya kuachwa, rafiki yangu kipenzi unayenisikiliza? Jazwa Roho Mtakatifu, hujaokoka, humjui Yesu Kristo, hata kama ni dini nyingine, ni Muislamu, ni Mbudha, ni Muhindu, amua kumpokea Yesu Kristo, amua kumwamini, amua kujiosha kwa damu yake, na amua kujazwa Roho Mtakatifu. Ile nguvu ndani ya moyo wako itakupa uweza wa kushinda. Lakini pia kata mawasiliano na yule mtu, msitishie mawasiliano kama nilivyosema. Kama unaona hamna future yoyote tena juu ya yule mtu, zima mawasiliano milele na jitenge naye milele. Lakini kama mna mtoto, mnalea wote, ina maana hapo huwezi ukazuia. Unachoweza kujitenga ni kuzuia fikra za mapenzi na mahusiano ya kimapenzi, ila mtoto mnatakiwa muwasiliane kwa ajili ya malezi ya mtoto kama mnashirikiana. Kama mshirikiani amekutelekezea, una uwezo pia wa kuzima mawasiliano na kuendelea na maisha yako. Japo akija kumuona, huwezi ukamkataza wala hutakiwi kumkataza, wala watoto wako hutakiwi kuwafundisha mawazo mabaya ya kumchukia mama au kumchukia baba. Unatakiwa wajenge watoto katika upendo, kwa sababu majanga ni yenu, laana ni yenu, hamtakiwi kuwashirikisha watoto. Lakini kwenye jambo hilo hilo la kupambana na maumivu, hakikisha unakimbia vyanzo vyote vya maumivu ambavyo umepitishwa, vipuuze, viondoe. Nikiwa na magani, sisemi upuuze kwamba sikuumia, lazima ukubali kwamba nimeumia kweli, nimeumizwa kweli, alafu unaanza kuondoa yale maumivu. Kwa kufanyaje? Unaweza kujitenga, kama ni picha, kama ni vitu ambavyo mlikuwa navyo, mmepiga picha wote au mmefanyaje, hivi vitu unaweza kufuta, kuondoa. Lakini kama ni mahali unaweza kuhama, unaweza kuhama kama unaweza. Lakini kama ni sehemu umejenga, unaishi, ishi. Lakini pia kuna nguo, kama yani kuna kitu chochote ambacho kinaweza kuleta kumbukumbu, kama ni namba unaweza kufuta kulingana, kwa sababu kila mwanadamu ana namna anavyoweza kudili na maumivu ya mapenzi. Watu tunatofautiana. Kuna mtu akiachwa leo, kesho ana furaha na ana amani. Lakini kuna mtu akiachwa ataenda na maumivu yale kwa muda mrefu, kulingana aidha na kiasi cha roho ya mtu au kulingana na kiasi cha jinsi walivyokuwa wamejitoa au wameweka agano, au kulingana na kiasi cha mtu alivyofungwa. Wengine wanalogwa, wanapelekwa nafsi na roho na wanatekwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo yote yanawezekana, kwa sababu uchawi upo pia. Lakini kitu kingine, jiambie ukweli kwamba hakika umepambana na kihalisia haikufaa kuendelea. Kuna watu leo unaweza kuzidi kuwapambania, kuwapigania ili wabaki kwenye maisha yako, lakini kihalisia ukipiga picha wamekuumiza, wamekutesa, na wao walitaka kutolea uhai. Sasa Mungu amekuepusha na yule mtu, lakini bado unampambania, bado unamshikilia, bado unampigania. Kwa hiyo mwisho wa mwisho ni nini? Utajikuta unalia bure. Kwa muda mwingine lazima upambane, useme sasa imetosha. Lakini pia inawezekana ni kweli alikuwa ni mtu sahihi, lakini umepambana, imeshindikana. Lazima ujiambie ukweli kwamba yes, nimepambana, hii ndoa hii nijenge, au uchumba huyu uendelee, lakini mwisho wa mwisho hakuna. Sasa kabla ya kusalenda, uangalie pia masuala ya kiroho. Je, ulikuwa vizuri na Mungu? Kwa sababu asilimia kubwa wengi tunapambana kimwili, lakini hatujui mambo yapo kiroho. Kumbuka, chochote unachokiona duniani kilianza rohoni, kipo mwilini. Leo unaweza kuona ndoa yako imevunjika, lakini kuna siku uliwahi kuota kwamba tumeachana kwenye ulimwengu wa roho, au tunagombana, au simu yangu imeibiwa, au unaweza kukuta kwenye ulimwengu wa roho ulishawahi kuota kwamba oh, kitu hichi nilikiona, kitu hichi nilikiona, kitu hichi nilikiona kwenye ulimwengu wa roho, niliona hivi pete inaibiwa, niliona hivi pikipiki inachoma moto, niliona hivi, niliona hivi, niliona hivi, lakini kitu kikaja katokea kimwili. Lakini pia kwenye kupambana na maumivu, usipuuze maumivu aliyokusababishia, usiyapuuze. Wengi tunapokuwa tumeachwa huwa tunaanza kuhesabu mema tu kwa wale watu ili tujihesabu sisi tumepata hasara. Hapana, hesabu sawa mema, Lakini zaidi hesabu yale mabaya ambayo pia ametenda. Kwa sababu mtu kukukimbia, kukudharau, kukupuuza, na mlikuwa future nzuri kwenye ndoa au kwenye uchumba, na unafuata sheria ya Mungu akakuacha, jua moja kwa moja yule muda mwingine hakuwa na roho nzuri, au muda mwingine hakutaka kuwa mwaminifu. Sasa usije ukajikuta unahesabu mazuri tu na unajihukumu. Anza kuhesabu pia yale aliyokufanyia na kuyatumia kama njia ya kuonesha kwamba Mungu kama amemuondoa huyu mtu, kweli amemuondoa kwa makusudi na ni ukweli na ni vizuri. Sasa usipofanya hivyo utajikuta unajihukumu wewe na mwisho wa mwisho unajilaumu. Sasa sisemi kuhesabu yale mabaya aliyotenda kwamba kwa ajili ya kujihukumu, kupata uhalisia kwamba hichi kitu kimefika mwisho na kweli vigezo vipo na ni vya kweli, na kweli ningeendelea kwenye hali hii huenda ningeumia. Kuna wadada wengi na wamama wengi walikuwa labda kwenye ndoa, lakini waume zao walikuwa wakija wanawapiga, wanawaua, wanawaumiza, wanawatesa, wengine wanawafanyia vitendo vya ajabu. Lakini wale watu walioondoka leo wanawapigania, wanawalilia, wanawahangaikia na wanataka warudi. Sasa swali la kujiuliza, kama alikuwepo huna amani, sasa akirudi inakuwaje? Wengi huwa nikiwauliza, leo unalia kwa sababu umeachwa. Ngoja nikuulize kitu. Ukihesabu kipindi ameondoka na kipindi yupo, kipindi gani ulikuwa na amani? Wanasema asilimia kubwa huwa wanajibu kwamba kipindi alipoondoka mpaka sasa nina amani, lakini ninamlilia. Sasa ukiona hicho kinatokea, basi unatembea kwenye laana hizi kuu mbili. Laana ya kwanza kwamba kiu ya mwanamke itakuwa kwa mume wake, naye mume atamtawala. Lakini laana ya pili inasema hivi kwamba na watatokea wanawake 7 na wote watakuwa wanamlilia mwanaume mmoja. Watasema watakula vya kwao, lakini waitwe kwa jina lake. Sasa asilimia kubwa baada ya utafiti nikagundua wengi wanaolia na wanaoshindwa kumove on na wanaoumizwa wengi ni wanawake wanaopitia majanga, maumivu, vikwazo vya kuachwa, kuzalishwa, kutelekezwa, wengine kuziniwa na kuachwa. Kwa dada, usipojilinda utakuwa ni mhanga wa maumivu. Utatoka kwenye mahusiano ya kwanza, utaingia na ya pili, utaumizwa tena, ya tatu utaumizwa tena. Kwa usipompa Yesu maisha, Mungu maisha, ukakubali kutembea katika misingi na kuweka mipaka, ukafunga milango yako yote, usikubali kugawa mwili wako kama njegere, utazidi kuumizwa na kuteswa. Lakini kitu cha tano, jitenge na yule mtu, usimfuatilie. Kama mna watoto, endelea kuwalea, lakini kwenye masuala ya kimwili ondoa tamaa, ondoa kujiachilia, kwa sababu leo atakuja mwanaume au mwanamke, mtakuwa wote, mtaachana, mtaondoka. Sasa akienda huko akapata hamu, akapata tamaa ya mwili, kwa sababu umekaa mbali, amekumbuka zinaa, anakuja anataka tena kuzini. Sasa wewe ukikubali kuwa unaachia mwili wako, ina maana mwisho wa mwisho utachoka, mwisho wa mwisho utakata tamaa, mwisho wa mwisho utazalishwa, utakuwa na kampuni ya watoto nyumbani. Au mwanaume wewe ni wakuja kuchezewa, mwisho wa mwisho utakosa hata mtu wakuja kuoa, unazeeka au unazidi kupata laana kwenye maisha yako. Sasa ni wewe kuweka mipaka na kujithamini. Lakini saba, lazima uunganisha huo ukweli wa mambo. Lazima uunganishe ukweli wa mambo kwamba ya hichi kitu kimetokea, lakini iko hivi, iko hivi. Sasa usiingie kwenye upande tu wa maumivu kwamba nimeumia, nimeachwa. Chukua na upande kwa nini imetokea. Ukifuatilia sababu, huenda alikuwa hakujali, alikuwa anakutukana, alikuwa anakuumiza, hakupi nafasi, alikuwa hakuhudumii, muda mwingine alikuwa amejitenga hata vitanda, muda mwingine watoto hawajali, muda mwingine ni mzinzi, kahaba au kahaba au malaya. Yaani vitu vingi utaviona. Sasa usije ukakimbilia kuona maumivu tu ya kuachwa. Hesabu pia na yale ambayo yalifanyika ambayo hayafai. Kwa hiyo usije ukajihukumu, na hakikisha usimhukumu. Kwa hiyo jua kwamba maisha hapa duniani tunaishi mara moja na tunaishi kwa muda, tutakuja kuondoka na kila mmoja ataenda safari ya maisha yake, na kama jinsi ulivyokutana naye ukubwani, pia unaweza kumwacha au anaweza kukuacha. Kwa hiyo kama je angekufa leo ungekuwaje? Ina maana ungejiua kwa sababu mtu ameondoka. Kwa mtu yeyote aliyekuacha mhesabu kama amekufa. Sisemi umtabirie kufa, hapana, lakini hesabu hicho kitu tena hakipo, na focus kwenye maisha yako, focus kwenye kusudi lako, focus kwenye njia zako, na Mungu atakupa akili kwenye mambo yote. Lakini saba na mwisho, jua story mpya.
Tengeneza stori mpya, unda stori mpya, jenga stori mpya. Unapoishi kwenye maisha yaliyopita, unakumbushia maumivu, unakumbushia mateso, unakumbushia vikwazo, unakumbushia vizuizi, kitu ambacho hakitokupa amani, hakitokupa furaha, hakitokupa nguvu. Mwisho wa mwisho utazidi kuishi maisha ya mateso. Usikubali kuwa mtu wenye mateso na kuishi vitu vilivyopita, kubeba kumbukumbu mbaya, kubeba uchungu, kubeba maumivu. Usikubali, tafuta kitu kipya. Kitu kipya kinapatikana kwa Kristo, kinapatikana kwa Mungu, kinapatikana kujenga moyo wako upya na kujitenga na kila hali yoyote inayotaka kuletea maumivu. Kubali kucheka hata katikati ya maumivu. Kubali kusema yes, haya niliyopitia nimepata somo. Kwa hiyo kila tatizo unapoanza kulichukua kama changamoto au kama darasa la kukuinua, la kukuongeza umakini, la kukufundisha, hautaumia. Lakini ukichukulia matatizo kama maumivu, utaishi kwenye maumivu hayo na mwisho utazeeka kabla ya wakati wako, au utaugua magonjwa mengi ya moyo na utamkosa Mungu, utakosa huyo mpenzi, na mwisho wa mwisho utaenda jehanamu. Rafiki yangu, rudi kwenye misingi mizuri ya upendo wa Mungu ili vitu vikuandame na ujali sana thamani yako, mwili wako. Usikubali kujiachia ovyo, usikubali kujidhalilisha na usikubali kuendelea kuumia kwa kitu ambacho kimekuacha na wewe hujasababisha. Nawapenda. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.